Anasema siku 6 nyuma nimepata majanga, nimeungua na maji ya rejeta usoni. Ila kabla ya kuungua manzi nilimkwazana naye kidogo. Kazi nilimpigia simu kutwa nzima nimpe taarifa kama nimepata majanga, hajapokea. Jioni anadai kwamba alienda Mbeya na akasahau simu home. Lakini pia anadai alikuwa busy sana saloon na kusuka watu. Sikuafiki point zake na nilimgombeza sana, hatimaye nikamwambia kama nimepata majanga, akanipa pole na akapotea kabisa. Huwezi amini alikuwa anawasiliana na mimi kawaida tu, yani kama vile sijapata majanga. Nikamsema kwa nini ajali kuhusu mimi, hatimaye akavunga kabisa. Akaona kama nina gubu, kwamba manzi akamwona mchizi ana gubu. Nikakaa kimya siku 4. Nikapelekwa hospitali moja kubwa akaitaja hapo na kampuni, nikapata matibabu bila simu yake. Hatimaye nikamtafuta mimi mwenyewe ila hakupokea. Haya. Nikaonesha kuwa I'm a man, hivyo nikamtisha kuwa nimemwacha, yani afanye tu mambo yake na kumsikiliza kuwa na kumsisitizia kuwa nampenda sana, ila anachofanya sipo tayari kuendelea kuwa naye. Hajajibu chochote hadi sasa, amekausha. Nawaza kumpigia dadake ili ajue kuhusu hili au mtazingua bro. Usimpigie dadake, pigia kibuti moja kwa moja. Anasema haijalishi hata kama nitakuwa naye, lakini nimefanya maamuzi ya kiume ili aone kama akizingua muda wote anasepa. Anambia tia neno hapo Ghost. Wewe unajua hizi mambo. Wewe umezingua, soma la moja, soma la mbili. Nitakuwekea kwenye video inayofuata bando bei juu, tusiogandishe watu kwenye video moja, lakini umezingua tokea day one mwanangu. Unajua. And huyo manzi kubadilika labda msubiri akifikisha miaka 30 anaweza akawashika akili. Oya azeje, mnasemaje kuhusu Limbanga?